Mateka watatu wa Israeli waachiliwa huru na kundi la Hamas. Wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas wamewaachilia huru mateka watatu wa Israeli mapema Jumamosi kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza kati ya kundi hilo na Israeli. Yarden Bibas mwenye miaka 35 na Ofer Calderon mwenye miaka 54 wameachiliwa huru na kukabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu katika mji wa Khan Yunis, wakati Keith Siegel mwenye uraia pacha wa Israeli na Marekani akikabidhiwa kwa shirika hilo katikati mwa Gaza. Israeli tayari imethibitisha kuwapokea Calderon na Bibas kama sehemu ya makubaliano. Baadaye Jumamosi, Israeli inatazamiwa kuwaachilia wafungwa 183 wa Kipalestina. Hadi sasa mateka 18 wa Israeli waliokuwa wakishikiliwa na wanamgambo wa Hamas na mamia wafungwa wa Palestina waliokuwa katika jela za Israeli wameachiliwa huru kwenye kipindi cha wiki mbili tangu makubaliano ya kusitisha vita yalipoanza kutekelezwa. Hayo yakiendelea, ni kutanabaisha kwamba wafungwa wa Kipalestina wamewasili kwa basi katika ukingo wa Magharibi, na kivuko hicho ambacho Gaza na kiita lango lake kwa ulimwengu kimefungwa kwa raia tangu Mei 2024. Umati wa watu ulikusanyika huku wafungwa wa Kipalestina wakiachiliwa. Umati wa watu ulikusanyika karibu na basi wakati wafungwa wakitoka nje ya gari hilo. Baada ya kupokelewa, kundi la kwanza la Wapalestina waliojeruhiwa wanaohitaji matibabu wamehamishwa hadi Misri kutoka Gaza baada ya kufunguliwa tena kwa kivuko cha mpaka cha Rafah kusini mwa ardhi hiyo. Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas inasema wagonjwa 50 wameondoka Gaza hadi Misri kupitia kivuko ili kupata huduma za matibabu. Vilevile Hamas wanasema tangazo la Marekani la kuondoa wakazi wa Gaza ni ushirikiano katika uhalifu. Sami Abu Zuhri, kiongozi wa ngazi za juu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina, amesema kuwa tangazo la mara kwa mara la Marekani la kuwatimua wakazi wa ukanda wa Gaza katika eneo hilo kwa kisingizio cha kulijenga upya ni kielelezo cha kushiriki Washington katika jinai za utawala huo baada ya Israeli kufanya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza kwa zaidi ya miezi 15. Kiongozi huyo wa Hamas ameutaja wito wa utawala wa Marekani kuhusu miradi ya kuondoa Palestina huko Gaza kuwa ni kichocheo cha machafuko na mvutano zaidi katika eneo la magharibi mwa Asia. Siku ya Ijumaa jioni, Rais wa Marekani Donald Trump alikariri tena wito wa kuwahamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza, akielezea imani yake kwamba Misri na Jordan zitawapokea Wapalestina kutoka eneo hilo. Raia wa Misri Ijumaa walikusanyika mbele ya kivuko cha mpakani cha Rafah na ukanda wa Gaza wakipinga pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump la kuwafukuza Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza na kuwapeleka nje ya nchi yao. Mpango huo wa Trump umekabiliwa na upinzani mkubwa wa jamii ya kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.